Wakizungumzia namna ambavyo waliweza kugundua kutoweka kwa kijana huyo, baadhi ya majirani wanasema.
Nikawauliza, sasa nyinyi mnatafuta kijana mkubwa huyo amekuwaje? Mbona juzi tulikuwa naye hapa? Sisi hatujamuona tangia jana, na taa zinawaka tu tangia usiku, wala hazijazimwa. Sisi hatuwezi kuamini kabisa. Na yeye tabia yake akiamka asubuhi lazima afagie uwanja, na jana hatukumuona. Sasa nikasema kwamba labda mtu ameenda misheni zake. Sisi huyu kijana sisi tunaelewa kwamba sio tabia yake kutokuonekana kijiweni hapo.
Mama yake akanipigia simu nilikuwa kuwai.
Alikupigia lini?
Amenipigia leo asubuhi, akaniuliza hapo nyumbani hawajambo, akamwambia sipo. Nimetoka, akasema labda bado amelala. Nikaja kipindi nafika hapa nikakuta wenzake wako hapa wawili wamesimama hapo, ndio wanasema Philimon tangia jana sijamuona. Na mimi nikamwambia mama yake na yeye amenipigia simu nije nimwangalie.
Wakithibitisha kutokea kwa tukio hilo la kijana Philimon Shukrani kujinyonga ndani ya nyumba yao pindi wazazi wake wakiwa wameenda msibani na kijana huyo kubakia mwenyewe ndani ya nyumba hiyo, diwani ya kata ya Kwangwa pamoja na mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo walikuwa na haya ya kusema.
Na ndipo ilipofika usiku, kijana huyu naonekana katika mazingira hayo, hatujui nini kilichotokea nyuma yake, basi akawa amejinyonga kwa kamba. Na ndipo sasa tulipolijulisha jeshi la polisi kwa ajili ya kuja ili kuweza kuchukua mwili na kwenda kuufanyia uchunguzi.
Mpaka dakika hii chanzo cha kifo na sababu hazijajulikana. Leo tumejitokeza wananchi wote kwa ajili ya kufanya mazishi ya kijana huyu.
Toka Mara, Asha Shabani, EATV.